Kikundi utakutana nacho kina watu 10, kuna anayetaka akalime nyanya, mwingine anataka akafuge kuku, mwingine anataka akaendeshe bodaboda, mwingine anataka anunue cherehani. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatafuta andiko mradi moja tu, wanaliandikia, sisi vijana si kikundi fulani tunaomba mtupe milioni 10. Tukishapata tunaenda kwenye mradi wa kufuga kuku wa kisasa. Ile fedha ikishatoka, watu wanaanza kugawana kama sadaka. Huyu anakuambia nipe moja yangu mimi nikalime nyanya, nipe moja yangu mimi nikalime sijui nini vitunguu, nipe moja yangu mimi nikanunue bodaboda. Wengine wanachukua wanaenda kulipa mahari ili wakaoe. Kwa hiyo mwisho wa siku ile mikopo ikawa hairudi. Watu wanakopa fedha hazirudi. Namna ya kuwapata inakuwa changamoto. Nadhani waheshimiwa madiwani mnajua vizuri. Sasa serikali ikasema huu utakuwa ni mchezo, fedha ya serikali itapotea. Kumbuka fedha hii haina riba. Sera zipo zinaboreshwa. Serikali haijatoa mwongozo. Tunategemea sisi vijana wa CCM katika mwongozo utakaotoka ndani ya sera mpya ya ukopeshaji, kwa sababu moja ya maombi yetu ilikuwa ikiwezekana wakopeshwa hata mtu mmoja mmoja kama ana vigezo. Hapo mnasemaje? Kama mtu anataka bodaboda ni mmoja na ana vigezo, apewe fedha, afuatiliwe yeye, sio mtu anakuja kubeba dhambi za mtu mwingine. Kwa hiyo tunaamini katika sera mpya hili, serikali yetu sikivu tunaamini italisikia na italifanyia kazi. Kwa hiyo jiandaeni kuanza kuchukua fedha ya serikali kwa ajili ya kuboresha maisha yenu. CCM oye! CCM oye! Kwa hili tuendelee kusubiri, na tunaamini imani yetu sisi vijana wa CCM ndani ya mwaka huu wa fedha, si mnajua kuna bunge la bajeti sasa hivi ambalo limeanza juzi linaisha mwezi wa 7. Mategemeo yetu bunge likiisha, swala la mikopo ya makundi ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu litakuwa limepatiwa mwarobaini. Mnaenda kupata fedha ili mboreshe maisha yenu. Piga makofi kwa serikali ya CCM. Ombi langu katika hili Mheshimiwa Diwani, likirudi, kwa sababu hizi fedha mnaenda kuzitafuta ninyi, ninyi ndo mnaenda kujenga hoja kwenye halmashauri. Naombeni mkawasimamie vijana wote kwa usawa bila kuwabagua, kwa sababu moja ya malalamiko tunakopita, unakuta baadhi ya watu wengine wasio na nia njema wanashirikiana na watu wa maendeleo ya jamii kwenye maeneo yao, wanashirikiana na baadhi ya madiwani wasio waaminifu, wanaenda kuwakopesha watu wanaotoka kwenye familia wanazozijua. Wanamchukua mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, wanaunganisha, wanatengeneza kikundi, wanapewa mkopo. Uongo kweli? Hawa bodaboda unakuta hawana sifa ya kupata mkopo, wanaomba mpaka miaka 10, mpaka miaka miwili samani, miaka 3 mtu hajawahi kupata mkopo. Naomba Mheshimiwa Diwani, bahati nzuri nimekuona wewe ni mtu bingwa kweli kweli. Mpigie basi makofi diwani. Huyu ni mwamba kweli kweli. Kwa hiyo mimi nikuombe hili likitokea, wape kipaumbele hawa waliopoteza muda kuja kutusikiliza. Lakini najua pia kuna watu wa soko la mahindi hapa, sijui ni wapi, Kabindi kule, na wenyewe wapeni kipaumbele ili waboreshe mitaji yao, wafanye biashara na kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Baada ya kuyasema haya, mimi naamini baada ya kuyafanyia kazi haya yote, hawa hawatakuwa na shida ya kukupa kura za kishindo, lakini kumpa ndugu yetu Ezra, lakini kura za kishindo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.